Kwa sababu gani? Hakuna namba 9 iliyokuwa hodari.
Namba 9 hodari.
Hakuna namba 9 iliyokuwa hodari.
Zipo zote hizo.
Zipo zote lakini bado hazijachezea kujua kabisa mimi mwanzo mwisho nitaanza. Hichi kitu ninachokiongea ndugu yangu mwandishi, hebu kielewe vizuri sana.
Kwa namba 9 mnazo ila bado hazija.
Na ni sawa sawa uwe na timu yako na wachezaji 12, avunjike mtu mguu, avunjike mtu mkono, kuliko kuwa na brand iko kubwa lakini bado hatujajua nani mwenye uwezo. Yaani hiyo ndo ninapomalizia. Yaani bado hatujajua mchezaji gani mwenye uwezo wa kutugea matokeo.
Yaani Simba pale bado hamjajua.
Na ndo hilo kubwa, hatujajua mchezaji gani ataanza mwenye matokeo.
Yaani nyie tofautisha na Yanga ambao na Yanga wengi wanajua kwamba Pacome Zouzoua akiingia tuna uhakika wa matokeo, hata kupambana tukapambana tukapata. Nyie kwenu hamna mchezi kama huyo.
Mwandishi, mimi naongea kwa haki lillahi. Mimi nasemaga kila siku inapokutana Simba na Yanga, kwa nini Pacome asiumwe? Aumwe hata ngili tu siku moja tu asicheze. Kwa sababu namjua.
Mwamuzi.
Na ndio maana sisi tunaokaa nje tunajua timu ya Yanga, ogopa Pacome apokee pasi kwa kutoka kwa Nzengeli. Yaani wewe fuatilia sana. Ogopa Max Nzengeli apige pasi aikamate Pacome. Nimerudia mara mbili hiyo. Hiyo lazima itakuwa goli.
Lazima tuondoke akili.
Mimi nakueleza hiyo lazima. Max akiweza kuingia tu kati akamuona Pacome akasogeza hivi. Fuatilia yeye mdogo wangu.
Wenyewe
Lazima litakuwa nini? Goli. Nataka nikwambie kitu. Kwa maana hiyo paka hapo hata sisi ambao tulokuwa nje, sawa? Hata sisi wapinzani wa nje tunajua kabisa. La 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 hiyo.
kamba.
Unaelewa? Sisi tunaangalia bwana kwenye runinga ndani unakuta watu wamerudi. Na kweli tujaona mara 5 mara 6 iko hivyo. Ukimwona Nzengeli kaingia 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 kifanya hivi.
Papa kamba kamba tena.
Sasa ndo mambo tunayoyataka sisi. Sio kama wao, lakini mambo tunaotaka wachezaji wajuane.
Na maana bado wachezaji.
Kwamba nikimweka huyu, nikimweka na huyu akiingia hapa mimi nachukua matokeo. Yaani natakiwa kocha ndo tu hivyo.
Ila sasa hivi bado hamjapata watu wao.
Sasa ndo nakuta hapo sasa.
Ndio mnakagua.
Mwisho wa siku Kibu, yani hajijui kama yuko katika brand siku ile. Kibu, vipi mwalimu? Muona kazi hiyo? Kwa maana hiyo bado tunafanya nini?
Sio tukatest pale mtao.
Tunajaribu.
Mnajaribu ila watu hamna kuamua mechi, ila mnajaribu.
Ndio maana yake. Na hatujajua, au kwa mimi naosema naona kitu kabisa hajajua kwamba hii mechi inatakiwa 1 2 3 watakuwa hawa. Na lazima hawa tutafanya nini? Matokeo. Na nyuma yetu atakuwa fulani na fulani, au akiingia watabadilisha au itakuwa kasi. Mwandishi, haiwezekani timu inaelemewa alafu bado muingize mchezaji wa kujaribu.
Ndio tunatafuta sasa mwamuzi wa mechi hapo.
Sio hapo kutafuta, sio hapo. Na kama jibu nitajibiwa kwamba tuko kwenye mechi mwalimu akasema hivyo, nitaona hichi kitu cha hatari. Sijui mnielewa kwamba mimi naelemewa. Sasa napoelemewa hapa nishajua kichwani. Kumbe hawa wanakuja hivi. Sawa eh? Lazima mpira vita shehe. Lazima ujue naelemewa hapa. Sivyo? Hapa mimi naelemewa. E bwana fulani vua, vua. Twende kazi. Tayari unakuta ndani ya dakika 5 ngoma unafanya nini? Ushapindua. Lakini bado tukisha kuelemewa sasa inabidi tutoe namba 9, tunatafuta mabeki wanakwenda kuzuia, dakika 90 mpira umekwisha, biashara imeisha. Ngoma bila bila. Sijui mnielewa eh? Na mpira tulikuwa tunaongoza. Kwa maana hiyo lazima utoe forward. Lazima uingize beki aje kuzuia. Mpaka lini? Makocha wacheze na wachezaji wao wawe mgawanyiko, wawe wanatengeneza kibamia pale kati.
Oh, kumbe okay.
Sijui mnielewa eh?
Sasa
Timu tunataka ile vurugike. Sio tumwangalie Soa, tumwangalie tumwangalie Mpanzu, hapana. Wawe twist. Ndio tunapata Simba bora. Lakini bila hivyo she, tutakimbiza kila siku makocha. Kila siku tutakimbiza makocha.
bila
Sababu za msingi.
yaani kimbiza kutengeneza.
Sababu za msingi kwamba wachezaji wale wale tunawafundisha hawa hawa, makosa yanatokea wapi? Kama watoto wa shule unatia viboko kila siku. Mwaka umefika watoto wamefeli. Sasa ukiangalia hao wote wachezaji wakubwa wametoka kwenye nchi mbalimbali, wao wenyewe wanashindwa kujiga ground hapa kati. Sasa haya si ya kuambiwa, wachezaji wenyewe wajitoe. Hivi kila siku tu tunasemea tu wametoka kwenye mazoezi mazito, mapaja, misuli, mishika. Huu ni uzembe. Si umeelewa? Huu ni uzembe, hatusemei hivyo. Tunaomba makocha wasimame, wajue kabisa timu inayoanza iko hivi na hao wachezaji wanaokuja nyuma wako hivi. Sio wa majaribio.
Hamtaki majaribu.
Hiyo hapana.
Hiyo hapana.
Kileta masuala wachezaji wa majaribio.
Ndio takuwa hivi kila siku. Lakini nikienda mbele na kurudi nyuma, waangalie hususani timu kama timu, upande wa makocha mimi bado kidogo kama mimi naona upo sawa.
Haupo sawa kivipi?
Kivipi? Unajua timu kama timu lazima uijue kama timu yako. Unajua wachezaji 11 au 12, sio eh? Lakini kwamba unachukua wachezaji wanafika mpaka 30, sawa eh? Au 40. Sio, umenielewa? Nini maana yake? Lazima ujue kwamba naanza na nani, nitamaliza na nani, na kwamba naelemewa ni nani ataingia kwa kipindi hiki, mipira iliyokufa ni nani anatakiwa huyu ndo aicheze hiyo mipira, na kwamba timu mpaka unakabidhiwa ushajua kwamba ni golikipa gani kwamba ataanza na golikipa gani kwa huyu majeruhi yupi ambaye nitakuja kumweka kwa raundi ya pili au ya tatu. Sijui umenielewa mwandishi. Lakini leo unakuta inachezwa kama go and return. Sijui umenielewa vizuri. Yaani kwamba kile kitu unachokijua kinachoanza kila siku unakirudisha nyuma, kile cha nyuma unakipeleka mbele. Kwa maana hiyo kwa Simba hii na tunaokwenda naye hivi sasa itakuja taharibika.
Taharibika.
Nakwambia kweli yani. Tatizo sijajua kama kocha anavyokuja katika Simba Sports Club, je, anapata ushauri wa wageni au wenyeji walikuwemo ndani, au yeye anatumia filiasi yake ya kichwani kwamba bwana nifanye hivi nifanye hivi. Hapo anashindwa kuelewa.
Anakuja na mbinu zake.
Sasa hizi mbinu mimi naonaga zinavunjika.
Kwa nini?
Sijajua hapa kati katika utaratibu wao. Naona hapa waliokuwa ndani kama wenyeji kidogo mfumo wao uko sawa. Lazima tuzungumze kweli. Mfumo uko nini? Upo sawa. We mfano timu kama juzi au anakaa benchi. Unategemea mpira waliokufa anapigaga nani? Mwandishi sema kweli.
Neo Maema yupo. Neo Maema yupo.
Usiseme Maema, Maema kaja huyu kamkuta. Tuangalie hivi vitu ambavyo ni busara. Na mimi napendaga kuongeaga kile kitu chenye busara, hata ukikaa ujue nini nichoongelea. Timu Simba, tukiangalia Simba, Simba ni wachezaji wazuri. Kina Soa, kina Mpanzu hao ni wachezaji wazuri, kina Selemani Mwalimu ni wachezaji wazuri. Ambao sasa kwa nini Simba inashindwa kujichanganya? Unajua maana kujichanganya? Yaani timu usimwangalie mchezaji mmoja kwamba Mpanzu yuko pale. Iangalie kina Mpanzu. Sawa? Mfano kama Yanga hapa nyuma kipindi kuna Aziz Ki, kipindi yuko nani Mayele, sawa? Ile tunasema timu ifanya nini? Imevaana. Lakini leo kila siku tunabomoa, makocha wanaondoka, timu ya Simba ifanye nini? Haivaani. Kuvaana ni kwamba usimwangalie Mpanzu. Sawa eh? Usimwangalie Mpanzu, usimwangalie Soa. Timu yote inakuwa inafanya nini? Inazunguruka. Lakini leo naiona Simba wachezaji wako wakali, wana experience kubwa, lakini bado Simba unamwangalia mchezaji mmoja mmoja.
Kama Simba yako bado ile Simba unayoifikiria wewe ni bado sio hii.
Sio hii ni hii, lakini sio hii kwa yale malengo tunayohitaji. Tunahitaji timu ichanganyike. Tujue kabisa inacheza ndani, tujue inacheza nje, kwamba timu ivaane. Unajua maana kuvaana? Yaani kwamba timu inaonekana, sio Mpanzu anaonekana, sio Ahoua anaonekana, la hasha. Timu inatakiwa huyu kakosekana, anaingia huyu kama yule. Sijui umeelewa? Sio tukae kabisa unakuta paka shabiki leo anachokiongelea unajua kitu gani? Unaona sasa Ahoua alikuwa nje. Sasa niambia Ahoua anapokopo nje, mpira aliokufa unategemea anapiga nani?
Si ndio kina Neo Maema wapo?
Unaona kazi hiyo? Sasa kipindi we mwalimu umeingia pale, unajua kabisa kuna benchi la ufundi uliowakuta wanakueleza kabisa kwamba kuna namba 1, namba 2, namba 3. Sio hivyo?
Waamuzi wa mechi.
Lazima uachiwe. Sijui umeelewa? Leo mimi nitakuwa mbunge, nitakuwa waziri, lakini waziri unapotoka pale, waziri aliotoka lazima kuachie kiti. Bwana kuna 1 2 3, kuna hawa, kuna hawa, kuna hawa, kuna hawa. Lakini leo nakuta tunamchagua kocha, anakuja pale mgeni, anakuja kufanya kitu kile kile kama hakuna mtu. Sio umeelewa? Kinakuja kufanyika kile kile kama hajaja mgeni. Sasa sijajua kwa nini hii wanatuumiza. Sio umeelewa eh? Hii wanatuumiza. Mpira kwa nini anakosekana? Kwamba kitu kimoja tu au kidogo tu. Kwamba kuna mchezaji fulani, kuna mchezaji fulani, kuna mchezaji fulani. Hii timu piga ua, lazima wachezaji hao wataanza. Labda wa majeruhi, sio? Au lazima wataanza. Kuna mipira fulani tulikuwa tunaiona. Tuangalie kwa wenzetu. Kila siku namuona Pacome, kila siku namuona nani kina Mzize sijui, kila siku namuona Aziz Ki, sawa eh? Sasa sio kusema labda kila siku unamchezesha huyu na huyu ndio bora zaidi, unachafua. Kitu tuko hivi 2 kwa 1 kwamba tuko katika mpira wa nje, labda tunatoka. Unajua kabisa we kama kocha, napotoka timu yangu inakuwa fulani na fulani, siri yako. Napokuwa nje nakuwa 1 2 3, napokuwa ndani nakuwa 1 2 3. Lakini sio kila mechi kuna mtindo tunakwenda nao. Kila mechi tunajaribu. Kila mechi hebu tumjaribu Mpanzu.
Lakini kumbe anavyoharibu Mpanzu dakika inafanya nini? Dakika zinakwenda kwa sababu hatuna uhakika na mchezaji. Yeye mwandishi uangalie, nimekupa vitu vikubwa.
Kwani mwalimu kwani anafeli kwenye swala la kuchungulia wachezaji?
Sikufeli. Yaani bado muonekano au bado wanatizama kwamba ikiwa Simba inasonga tangia miaka hiyo, bado tunatizama nani aanze, nani amalize. Nakwambia hicho.
Bado mnatazama.
Sasa kama hatutizami, utamwacha wa nje. Unategemea nini? Na hata mtoto mdogo leo ukimuuliza, mpira unaenda kupigwa ulokufa ni nani? Unamwacha Mukwala nje, unategemea nini? Mukwala na yuko mbabaifu. Sio, umeelewa? Mukwala mbabaifu. Sasa huyu Mukwala anapokuwa mbabaifu, watu wanakwenda wanajaa hapa. Unajua ndugu yangu, mimi nasemaga kila siku nimepiga chandimu che. Na nataka mengekuwa hizi timu ziko mchanganyi, mimi naambia nigeni timu moja tu. Mechi moja tu. Sio, umeelewa? Muone. Kwa sababu gani? Kwa nini timu isijuane? Hebu angalia Soa. Tulivyokuwa tunamjua Soa light. Tuongelee vitu vya uwazi na vitu vyenye akili. Hata mtu anapoiangalia, anaposikia, hazungumze hichi kitu au aone kweli ninachozungumza ni kitu kiko sahihi, si vya kiuni. Hivi kama Soa angechukuliwa na wapinzani wetu, sio Soa unamjua. Selemani Mwalimu angechukuliwa na wapinzani wetu, sio Selemani unamjua. Kibu sawa, achukuliwe na wapinzani, sio Kibu unamjua. Mpanzu leo atoke hapa aende kwa wapinzani wetu, sio Mpanzu unamjua. Sasa kwa nini wachezaji hao wakubwa, sio umeelewa, wako Simba Sports Club, lakini bado timu hazijaelewana au bado wachezaji hawajaelewana? Shida ni nini?
Kwani bado timu haijaelewana sasa.
Mpaka kesho kutwa ile ninavyokuambia. Na ndio maana ninavyokuambia hata mchezo huku tunaenda tu kuwakilisha. Nakwambia.
Lakini.